Kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada ZUCHU ameonekana akiwa yuko na mama yake, MAMA HADIJA KOPA amehamia nyumbani kwa ZUCHU. Huku wadau wakidai kwamba bwana, sababu ya hayo yote ku happen au sababu ya MAMA HADIJA KOPA kuhamia nyumbani kwa ZUCHU ni kutokana na kwamba sasa hivi ZUCHU amekuwa mpweke, anapitia wakati mgumu baada ya kuachana na DIAMOND Platnumz, kwa mujibu wa ule ujumbe ambao ZUCHU mwenyewe alikuwa ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwamba yeye na DIAMOND bwana, it's over, the end over. Yeye na DIAMOND hakuna tena mahusiano baada ya miaka 6. Sasa hivi ameamua achane naye, sababu hajaziweka bayana, lakini ameamua kufocus na afya pamoja na kazi yake ya muziki. Sasa baada ya ujumbe huu ambao ZUCHU ameuweka bwana, moja kwa moja ni kwamba sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu kuona kwamba ZUCHU anaendeleaje, lakini na yeye pia ameamua kuupdate wa mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kwamba yuko poa, ana enjoy life, yuko karibu kabisa na mama yake kwa ajili ya kujiliwaza na kupoteza mawazo baada ya kutoka katika mapenzi long term relationship na DIAMOND Platnumz, ambapo kuna kipindi tuliona mpaka walifikia hatua ya kufunga ndoa. Lakini pia inafahamika kwamba ZUCHU sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo katika hata hizi video ambazo amekuwa akiziposti haonekani yeye mwenyewe. Ni kwamba tunachokiona ni kwamba huaga na rekodi tu mazingira labda na mama yake anamuonyesha basi, lakini ZUCHU anaonekana yuko kwenye good spirit, ana enjoy life.
Kae sioni macho ya kipofu. E mwana kachanganya madawa acheza ndombolo. Aiye mwana kachanganya.
Unaambiwa kwamba ZUCHU bwana ana furaha kweli kweli, kama unavyosikia hapo bwana, anaimba akiwa yuko na mama yake HADIJA KOPA nyumbani kwake. Bwana, lakini upande wa pili ni kwamba Baba Levo alidai kwamba sababu ambazo zimefanya ZUCHU na DIAMOND waachane ziko tatu. Sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kuachana. Lakini kabla ya yote, Baba Levo alitanguliza kauli ya kusema kwamba iwapo kama wakiamua kweli wasimame katika misimamo yao hiyo hiyo kwamba hakuna kurudiana, wameamua kutengana, hakuna mtu ambaye atakayefariki, kwani kila mtu anaweza kumove on bila mwenzie. Lakini tukirudi kwenye pointi ya Baba Levo kuhusiana na sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kutengana, Baba Levo ameanza kwa kusema kwamba sababu ya kwanza kabisa ni maneno. Umeona bwana? Maneno, tabia na familia. Yaani maneno, tabia na familia, hizo ndizo sababu ambazo zimepelekea ZUCHU na DIAMOND kuachana. Lakini pia akasema kwamba hayo yote ni vitu ambavyo ni vya kawaida, vinaweza vikazungumzika na mambo yakaendelea. Lakini kwa mujibu wa hizo sababu tatu ambazo Baba Levo amezitaja, ukianzia kwenye upande wa maneno, anadai kwamba hilo ni tatizo ambalo ZUCHU yuko nalo. Yaani ZUCHU amekuwa na maneno fulani hivi ambayo hata akimwambia mwanaume yeyote yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano lazima atarudi hatua mbili nyuma. Kwa hiyo maneno ya ZUCHU ndiyo sababu ambayo imepelekea mahusiano haya kuingia walakini. Sababu nyingine aliyosema Baba Levo alivyosema kwamba tabia, akasema bwana, hapo kwenye swala la tabia bwana, ni tabia ambazo zinaeleweka kabisa kulingana na career ya DIAMOND Platnumz, lakini tabia ndiyo sababu ambayo inapelekea pia matatizo kuwepo katika mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba tabia za DIAMOND zimekuwa zikimkwaza ZUCHU mara kwa mara, na penye zenyewe nazo pia zimekuwa zikichochea ugomvi kuwepo kati yao. Lakini kwenye upande wa familia amedai kwamba familia inatakiwa ikae irudi nyuma kidogo, iwaache hawa ni mtu na mkewe, mtu na mumewe, wawaache wafanye maamuzi yao katika maisha yao wao wenyewe na sio kuwaingilia. Kwa familia kuna vitu vinaingilia, kuna vitu ambavyo familia inaingilia katika mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND kupelekea kuwepo na maugomvi kati yao mara kwa mara. Kwa hiyo hizo ndio sababu nne na sababu tatu ambazo Baba Levo amezitaja zinazopelekea mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU kuwa na mushkeli. Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla.
Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana, ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba Zuchu hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na Zuchu bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana, kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana Zuchu ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati Diamond anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo Zuchu, umekuja mwenyewe, Zuchu hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba Zuchu ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya Zuchu kuto kumuona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale Diamond alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na Diamond. Unajua bwana, sometime Diamond huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuliloliona bwana katika pati ile ya Diamond Platnumz, katika pati ya Mama Dangote ambapo Diamond bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua Diamond akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua Diamond bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika